Kuwa mzalendo inakufanya wewe uwe mtu smart sana na watu wakuone wewe ni very smart. Na kuna faida nyingi za mtu kuwa mzalendo. Brothers, sisters, stay loyal to your country. Uonekane una akili. Amini nchi yako, iipende nchi yako na ijali nchi yako. Waingereza hiyo wanasema patriotism. Kuipenda nchi yako kama ilivyo popote unapokwenda. Sasa vijana wengi ambao wazazi wetu walitutoa Kongo miaka hiyo ya 95 hivi kupandisha, tukaenda kwenye makambi, wengine walienda Tanzania, wengine wakaenda Kenya, Uganda, Malawi na nchi nyingi sana za Afrika kwenda kutafuta hifadhi. Na hawa vijana ambao wamezaliwa huku sasa hivi wanajiita wao ni wenyeji wa hapo, hata kama hawana vitambulisho. Ushangae mtu anasema yeye ni Mtanzania wakati hana kitambulisho chochote ambacho kinachoashiria kwamba yeye ni Mtanzania. Ili uwe Mtanzania inabidi uwe na namba ya NIDA, inabidi ufingerprint ile ya Kitanzania, inabidi uwe na kitambulisho cha mpiga kura kama una miaka 18 kupandisha. Sasa wewe sasa hivi una miaka zaidi ya 18, umezaliwa Tanzania kweli, hauna original printed document inayokuonyesha wewe ni Mtanzania, hauna NIDA, hauna passport, hauna kitambulisho cha mpiga kura, unajiita Mtanzania kwa vigezo vipi? Wewe kuwa na baba na mama ambao ni Wakongomani moja kwa moja, hiyo ni sign ya kuonyesha kwamba wewe ni Mkongomani 100%. Na hata kama ukiendaga kusema kwamba wewe ni mtu wa nchi fulani kwa sababu umezaliwa pale, afu kasema wewe sio mtu wa ile nchi ambayo umetoka, utakuwa wewe ni mpumbavu na utakuwa wewe elimu yako ni ndogo sana kichwani na sio mwelewa. Kuna watu ambao wamesafiri maeneo mbalimbali wakajitambulisha wao ni Wakongomani, wakajitambulisha wao ni Wakenya na wakaishi kwenye hizo nchi, wakaomba uraia, wakaishi kwenye hizo nchi bila shida yoyote. Lakini hakikisha una recognize your country pale ambapo wazazi wako, wazee wako, mababu zako walitoka, ndio ambapo 100% utapaita ni nyumbani. Uraia wa kununua unaweza ukageuka kuwa mchungu. Jihadharini vijana ambao umezaliwa Tanzania, Uganda na Kenya. Ipende nchi ya Kongo, ipende nchi yenu kama wewe sio Mkongomani, maana itakusaidia na watu watakuona kama wewe una akili pale unapoitaja nchi yako. Haijalishi nini kinachoendelea, kwa sababu wewe hauna control ya kile ambacho kinachoendelea kwenye nchi. Kama haina maendeleo sawa, kama ina maendeleo sawa, lakini ku stay loyal to your country ina faida nyingi sana. Inakufanya wewe uonekane smart na inakupa wewe power ya watu kukuona kwamba wewe hauwezi ukawa msaliti kwa jambo lolote. Ukishaanza kusaliti nchi yako, unaweza ukasaliti kila kitu ambacho kipo hapa duniani. Kwa maana hiyo nchi ndo ambapo wewe umetoka, ndo ambapo baba yako ametoka, ndo ambapo babu yako amezaliwa. Ndo maana watu wengi wa hapa Marekani wamepotea, hawajui nini wanachokifanya, hawana mwelekeo, huo ni malalamiko malalamiko, kwa sababu hawajui walipotoka. Wanakuja kuvamia uraia wa hapa Marekani kusema wao ni wa Marekani, eti walijenga Marekani. Lakini watu ambao wapo nyuma kimaisha hapa Marekani ni watu weusi ambao wamesaliti kwamba wao sio wa Afrika, wanatutukana sisi ambao tumekujaga huku, wao ni wa hapa, wanaongea Kiingereza kweli, lakini maisha yao ni magumu kwa sababu ya masikio kutokusikia. Ndugu yangu ambaye ni Mkongomani, ninakusihi uje uungane na mimi tuipende Kongo kwa moyo wetu wote na tuijali Kongo, tuitetee hata kama hatuna uwezo wa kwenda kupigana, tuipende, tusapoti Kongo ili tuonekane tuna akili na majirani zetu na hao ambao tunaoenda kuchukua vitambulisho vya kusema kwamba sisi tuwe raia wao, huku tukiwaonyesha tunataka kuishi hapa, lakini sisi ni Wakongomani. Na hata usiposema watakuelewa, ukisema watakuelewa. Uwe smart, uwe na akili popote unapoenda, jitahidi waambie watu pale ulipotoka. Haitokuasiri kitu chochote, haitokuharibia kitu chochote, bali itakutengenezea wewe nafasi za kuonekana kwamba wewe ni mwaminifu na unaweza ukapewa kitu chochote na ukakitetea kutokana na nchi yako. Asante sana.